Hi guys, habari yenu mzuri sana. Je, umeshinda aje? Umeshinda fine, thank you very fine. Naitwa Baba County. Na kama kawaida niliwaambia hapa mimi nitakuwa nawapatia ma content after content, kitu nafanya eh. Make sure umesubscribe, umefanya umeweka hiyo notification kila kitu. Na leo niko na wanyama, hawa wanyama wangu Chichi. Leo tunafanya usafi nimezitoa nje ningeifanyia hapo but mvua imeanza kidogo kidogo, so jua because of weather, so na nimesema leo lazima tu shoot. So hawa wanyama wanaitwangwa guinea pig. Guinea pig, mimi sijui mbona wanaitwa guinea pig na ni wadogo hivi, so wangeitwa guinea rats ama guinea panya. Anyway, so at nyama, let me tell you the story nini ilihappen ndio nikawapata. Nilikuwa mahali hapa kwa stage, nilikuwa natembea, tulikuwa tunapiga round and then mtoto wangu anapendanga wanyama sana, anapenda paka nini. So kuna mtu alikuwa amezieka hapa anaziuza. Na ukiangalia condition zao zilikuwa mbaya, weather ilikuwa mbaya hapo nje, zimenyeshewa na pia wanakojoanga sana, hata utapata wamekojoa. So nikasema, nikamwambia unauza ngapi? Akaniuza, aliniambia nauza moja, is it 600 ama something. Nikamwambia nipatie mbili, niko na watoto. Sasa wote hawa ni wanaume, waezi zaana. Sikuwa nataka yenye zinaweza zaana hapa. So nimekuwa nikikaa nao na bajeti yao si mchezo. Lakini like ukiangalia hapa tunanunuanga hii nilinunua, si kuna jina niliitiwa, nilikuwa nimenunua kilo kama 6, huwa zinakulanga hizi vitu zimesiagwa hizi from grocery, si grocery, si hata cereal, ni feeds. Ukienda kwa watu za feed unasema unataka vitu, unasema unataka chakula za guinea pig. So hizi ndo wanakulanga and they eat carrot. Wanakula carrot kama hapa ukiangalia hii, hizi ndo wanakula mostly, but si hii hapana, hizi ni zetu. Hizi sasa hizi tunawanunulianga carrot na sukuma ama spinach. Wakuli managu, no, ni spinach na cabbage na carrot. So wanakulanga sana. So leo sijawapatia lunch because we were supposed to shoot. Ni content after content. So nataka kabla niwalishe, ningependa leo tuna wanakula. No, leo ni kuoga. Huwa wanaoganga once per week. So leo ni usafi kidogo. Kazi yao ni rahisi. Sasa wanaitangwa Key and Peele. And watu shida ni kama wakiwa njaa huwa wanakula anything, wanaweza kula hata hii fence. Niliweka mlango waliharibu, huwa wanatorokanga wanaenda wanacheza nje. So mlango waliharibu. Wanaitwa Key and Peele. Acha nifunge hii ndio hii ingine isitoroke. Wanapendananga sana. So ni hawa inaitwa guinea pig, very friendly but kuenda haja kubwa nao wanaenda kama nonsense. So leo ni usafi. Umekaribisha hivi, umeweka 3 waone, waione vizuri. Say hi. Wanaitwa guinea pig, very rare species. So leo ni usafi kidogo kabla mkule chakula cha tuweke huku kando. Unajua wanasemanga cleanliness is next to godliness. Kapi hao usafi wao hii ni ya kuwapanguza. Usafi tu ni kidogo hapa kule, ingia. Wanaogopanga maji saa zingine, but lazima uoge. Perfume kidogo. But uzuri maji ikianzanga wanatulia. Wanapendanga usafi sana, wakisikia wanaoshwa hawananga story mob. As long tu umeosha na umepanguza na ukawalisha, hawananga story. Yani sikuwa natarajia naweza kaa na nyama because niliona venye ule mtu anawatesa ni kama anawafuga, that is doing them for business, like yeye kazi ni Ah, umeng'ara. Umeng'ara but wanagwaranga watu nafaa unakuwa keen. Yako sawa, kaa hapa. Lazima msikuwe wasafi. Because wanapiganga raundi hapa kwa nyumba. Na wakipiga wanakunia, wanafanya nini, lazima wakuwe wasafi. Hapo nje wamechafua, au ukikaa tu kidogo hivi unapata wamekunia proper and they eat a lot. So wasipopata kitu kukula wanaweza uma crocs.
Like crocs zetu hapa wamezuma nusu nusu. That is saa kama siko juu ina lazima wakule vizuri. Huyu anaitwa K and the peel sasa. Aingia ndani wewe ushaoga. Jipige pige huko vumbi. Wewe kuja peel. Nimeweka hivi juu mlango ameharibu na sitaki watoke. Huyu ameoga, ameona mwenzake amekuwa msafi. Pia inafaa uoge. Huyu anaitangwa peel. Ukitaka kujua ule anakuanga black sana, alafu huyu ako anakuwa na brown. Ule anakuanga dark black. Usafi muhimu bro. Wote ni wanaume. Juu ingekuwa wanawake ungekuwa washazaana hapa. Na bei yao expensive, wanakula sana. We. Cleanliness is next to godliness. Lazima spray na lazima mnuke vizuri. Usafi. Wanafurahi wakifanywa fanywa hivi. Unaona sasa hapo, hebu weka 0.3 kaonekane kama kanajikuna kuna kanatetemeka vizuri. Usafi muhimu bro. Weka 3. Lazima mng'are. Mng'are ndio mkule, wanaitwa guinea pig. This is for you people. Please pia nyinyi fanyeni wanyama wenyu usafi. Sasa umbwa iko tu hapo na ifanyiwe usafi. Imetosha. Sawa. Tosha, tosha, tosha. Bas, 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 bas. Nice. Maji tunaweka kando. Unaona inatoka ni one touch, unaoshwa. Mama kunibariki na maji. Sasa ule amefurahi. Because mlikuwa mnanuka. Ndio anakalianga mkojo. So that's what tuliamua kuweka juu, sasa wakikojoa zinaenda chini. But lazima usafi. And then a good thing about this, hawa wakimbiangi ovyo ovyo. Anaweza kimbia na atarudi mahali alikuwa. Sasa akitoka hivyo ameenda, ni kama tu umbwa ama paka, huwezi mtoa kwake. Haya. Mko sawa. Haya, rudi mahali mnakaa. Rudi, rudi baba. Hiyo part tumemaliza usafi. Sasa chakula yao ikapi kisu. Tafuta kisu, nitapata tu. Hawa sasa ni carrot lovers. Ukitaka hizi ndio chakula zao. Sukuma lazima ubaie sukuma ya 30 bob kwa siku. 30 bob. Pigeni, unaona venye wamefurahi. Wanafurahi. Ona haka. Kanajikuna. Anajikuna kuna. Oh, nimeshajua mbona mnaamanga hapa. Nawapea. Wanataka chakula, wako njaa. Ni imagine hii si hapa. Hii tu ni lunch. Acha niweke. Kashikeni. Ndio hiyo. And then kitu ingine hawapendangi kukula kama mtu ako around. Ukitoka unapata sasa unaanza kukula vizuri. Tatu katikati. Wanakuwa expensive. Hii ni kama unalisha binadamu. But niliamua kuwachukua because walikuwa wanateseka, ule mtu alikuwa anawauza. Nikadhani nimenunua aende home hivyo, nikapata tena amenunua, ameleta zingine, so ako na mingi. So guys, thank you so much for watching. Ilikuwa guinea pig, hizi ndio chakula zao mostly wenye wanataka kuwa na guinea pig ama wenye wanafuga guinea pig, hizi ndio chakula zao. Okay. Ndio carrot. Yule ameanza kula mboga sasa. Anakula akitaka kutoka. Kula carrot.
Lazima mkuwe wasafi. Cleanliness is next to godliness. Kujeni mseme thank you. Mimi ameanza ukia. Kujeni mseme thank you. Sema thank you for watching. Kuja. Weka 3. Sema thank you. So guys, thank you for watching us a guinea pig as we take a bath. Mbarikiwe. Sema mwah. Sema hi. Huyo ameweka high five. Na ni wazuri but sijajua mbona wanaitwa guinea pig. Sema mwah, mwah. Unaweza mnanuka vizuri, eh? Hamna sasa stress. Thank you so much for watching. Until next time. Bye bye.